Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wa huduma. Kule mbele kama unavyoweza kuona, ndipo kwenye jengo lenyewe na kitu ambacho kinafanyika kule ni uokoaji ukiendelea, na wengine wakiambiwa watoke kule juu, sababu bado kuna hali ya uhatari, wasiwe karibu maeneo haya. Wananchi wengi ambao wapo karibu na hili jengo wakitahadharishwa waweze kusogea, na hapa watu ambao wanatakiwa kubaki tu pale ni watu wa uokoaji pekee. Hii ni hali hatari, ni hatari sana kwa eneo kama hili kuendelea kukaa watu tofauti tofauti. Shughuli ambayo inafanyika hapa ni uokoaji, na watu ambao wanahusika hapa ni wale wa uokoaji kama unavyoweza kuona, na si mtu mwingine yoyote ambapo na upande wa pili wa hili jengo ambalo limeanguka. Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona, sasa tumesogea karibu kidogo katika eneo hili la tukio lenyewe, na uokoaji unaendelea kufanyika, na kikubwa zaidi tunataka tujue nini ambacho kinaendelea baada ya uokoaji kufanyika kwa mara ya kwanza tangu asubuhi. Sasa hivi mchana hapa kuna tafakuri bado inaendelea. Hatua inayofuata ni nzito sana, watu wameenda chini kule. Kuna waokoaji wameenda chini ya hili jengo. Mtazamaji, tunajaribu kutafuta picha nzuri, kameramani wangu Alex anajaribu kutafuta picha nzuri, lakini kuna watu wameenda chini. Alex, hebu jaribu hapo tuweze kuwaonyesha picha kama unaweza kuwapata. Wako chini kule wakijaribu sasa kutafuta. Ni kwa shida kidogo unaweza ukaipata hii picha, lakini tunajaribu kukutafutia picha nzuri kabisa ya kule chini tuweze kushuhudia nini kinaendelea. Lakini pia wengine wako juu ya hili jengo ambalo kama unavyoweza kuona picha limeinama kabisa. Hili jengo limeinama kabisa, limeshadondoka. Lakini sasa ndani ya hili jengo ndo wanatafutwa wale manusura ambao wapo kule chini, na askari wa kikosi cha uokoaji. Naam, vifaa vinaulizwa hapa, kuna kamba inahitajika, mmoja wa waokoaji akiomba hiyo kamba, lakini jeshi la uokoaji la zimamoto na uokoaji likijaribu hapa kuturudisha nyuma, tusisogee sana kwa sababu bado kuna ile hali ya uhatari, tusisogee sana katika eneo hili. Naam, Alex kameramani wangu hapa kama unavyoweza kuona, anajaribu kuchukua picha za bidhaa hizi ambazo kiukweli ndio zilikuwepo hapa katika maduka, zinajaribu kusogezwa vizuri ziwekwe salama, lakini nyingine zikiwa zimeharibika. Hizi ni bidhaa za dukani kama nguo na vifaa vingine vingine vikiokolewa hapa. Na usalama ni mkubwa kabisa, usalama ni mkubwa. Shughuli ya uokoaji ikiendelea, lakini pia pamoja na mali za raia, askari hawa wakiendelea kuzilinda na kuziweka katika hali ya usalama. Naam, pia tumepata taarifa hapa, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwasili hapa muda wowote kuanzia hivi sasa ili aweze naye kushiriki hapa katika maafa haya ya kudondoka kwa jengo hili la ghorofa hapa mtaa wa Kongo Kariakoo. Na mtazamaji, pembeni kule ama mbele pia unaendelea kuona.
Waokoaji wakijaribu. Naam, mkuu wa mkoa huyo hapo Albert Chalamila yupo hapa, tuko naye muda wote, akutoka katika ili eneo tangu amefika, na yeye ndo anahakikisha kwamba zoezi zima la hapa uokoaji, usalama, sababu yeye kama mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa, kwa maana hiyo yupo hapa. Lakini pia Kamanda Muliro, kamanda kanda maalum wa Dar es Salaam, kamanda wa polisi huyu naye yupo hapa. Kwa hiyo usalama upo hapa, usalama upo hapa wa kutosha kabisa, lakini kikubwa zaidi zoezi la uokoaji ndilo ambalo la umuhimu zaidi kuhakikisha watu ambao wapo chini ya kifusi basi wanatolewa, basi wanatolewa. Naam, sisi tunajaribu kupisha waokoaji waendelee na kazi yao kama waandishi, pia tunajaribu kukaa sehemu nzuri zaidi kwa ajili ya kupata hizi picha kwa ajili ya kuripoti. Naam, sasa